Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea mikutano vya zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RUSHAYNA. RUSHAYNA bana, inaonekana ameamua kurusha kijembe kwenda kwa Haji Manara. Alikuwa akisikiliza ngoma moja safi hapa, lakini ule wimbo ambao anausikiliza na kitu ambacho amekiandika kwenye peji yake ya Instagram inaonyesha kabisa ameshaamua kurusha vijembe kwenda kwa Haji Manara. Mambo ni mazito sana. Haji Manara aishatuahidi kwamba atakuja kutoa siri ambazo huyu mwanamke zitamfanya akimbilie Shinyanga kwenda kule kijijini kwao, kwa sababu atavujisha mambo mengi sana. Lakini mpaka leo hii hatuja kuyaona hayo mambo ambayo Haji Manara aliweza kutuahidi atayafanya. Naona sasa hivi ni kimya kwelikweli, yani hizo mambo hazipo tena. Huenda alikuwa anamtisha huyu dada ili asiongee kitu chochote kibaya. Ndio maana akamwambia kwamba siku nikiamua kukuweka au kukuvua nguo nikaita press conference ya masaa 3, nitaongea kila kitu, nitazungumza kila kitu. Nadhani itakuwa ni siku yako ya kwanza kuamua kurejea Shinyanga rasmi, utatoka hapa Dar es Salaam. Lakini sasa hivi huyu dada bana ameweza kuonekana akisikiliza video, akisikiliza wimbo na anasema kwamba pale ambapo yeye caption inasema kwamba alichokiandika, anasema kwamba mimi baada ya kuachwa na mtu mwenye sura personal na hana hela, ana sura person na ana hela, okay, ana hela, lakini alichokiandika ana hela kwamba mimi baada ya kuachwa na mtu ambaye ana sura personal na ana hela, manake Haji Manara ana pesa lakini sura yake ni personal, yani sura binafsi, si ya kuvutia. Tuangalie kwanza video ya huyu dada RUSHAYNA akirusha kijembe kwenda kwa mwanaume wake Haji Sunday Manara. Hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments. Kama kuangalia basi, kwa hiyo Manara hana hela, hana hela. Ameandika ana hela, hana hela na ana sura personal. Mungu kajibu maombi yangu jamani, asubuhi nimelalamika sana. Wasema hii nchi ukikosa furaha njoo kwa Bongo Trending tu, okay? Wasema kwamba ukiacha tatizo la lala na raha, nimegundua Watanzania wengi wana tatizo la hana na ana. Of course, maana hapa ikaandika ana hela, lakini hapa ameelewa hana hela. Wasema kwamba inakera sana. Wasema kwamba alimaanisha kwamba sura personal na ana pesa, lakini hiyo shida uliosema ni kweli, wabongo wanao wengi sana. Wasema inaboa sana kinoma kwa sababu inabadilisha maana ya sentence. Wasema kwamba yani hata mimi nimeelewa, ila mposti aliotoa habari hii ameandika kitu kingine. Kuna nyingi hii dha na za, mimi pia inanitesaga sana. Sio wa Tanzania, ni watu wa bara. Zanzibar hakuna ujinga kama huo. Wanasema kwamba sio watu wa bara, wa ndio wameharibu mikoani, hatuna huo ujinga. Sasa kwamba hana ha, jamani. Wanasema elewa maana ana na hana. Yeye kamaanisha Manara ana hela, yani anazo pesa, hajamaanisha kwamba hana pesa. Ana sura personal period. Naomba uelewe hivyo, lakini sio kwamba Manara hana pesa. Wanasema kwamba baada ya kuachwa ndo akaiona hiyo sura. Wanasema ngoja aite waandishi wa habari Haji Manara atuambie. Wanasema kwamba ana pesa, sio kwamba hana pesa. Jua kutofautisha kati ya hana na ana. Wewe unataka kupotosha umma. Mwenyewe kasema ana pesa ila ana sura personal na sio kwamba hana pesa. Unasema lakini si alimkula au unasemaje mwanamke? Wewe acha ujinga, mwanaume ameshakutumia mpaka amekuchoka, halafu unakuja kumkosoa leo. Hem, kuwa na adabu basi kidogo. Unasema dada yetu RUSHAYNA anasupport kipaji cha ndugu yetu. Zeni nyie mnajua yuko anamkumbuka Manara, wala hana muda huo, hana huo muda wa kupoteza. Wasema kasema ela ana hela na sio hana hela. Wasema kwamba wakati anamkula alikuwa hajui kwamba jamaa ana sura person. Hebu ache ujinga, wanawake wa siku hizi sijui mpoje. Wasema sasa hapo si ni dongo direct kabisa kwenda kwa Haji Manara, maskini wa Mungu. Wanawake wa Tanzania ukishawaacha inakuwa ni shida. Wasema kwamba personal, fahamu mambo yanaongoza utamu kwenye mahaba, okay? Lakini kamnaniliu sana tu. Sasa nani anajizalilisha kati ya mwanamke au mwanaume? Wanawake tatizo lenu huaga mjielewi, mnajizalilisha wenyewe.
Wasema Haji Manara ameshakutumia mpaka akachoka, halafu nakuja kwanza kumwandikia macaption ya kijinga kijinga hayo, ukihisi yetu tunamkomoa. Hiyo sio shida zake, wala yeye hana muda wa kupoteza. Haji Manara anakujua in and out, kwa hiyo hana cha kupoteza hata siku na moja. Wanasema kwamba tatizo lenu wa Tanzania hamuelewagi Kiswahili. Yeye hajasema hivyo ambacho ulichokiandika wewe. Yeye kasema mwanaume hana pesa. Mwanaume ana pesa na sio kwamba hana pesa. Sijui umeelewa? Kiswahili kinakuwa kinawachenga sana nyewe wa Tanzania. Si shida ni nini? Shida ni nini jamani? Kiswahili kinawachenga, kinawapiga chenga wa Tanzania wengi. Wanasema kwamba haina sisi hatuhusu. Kikubwa ni kwamba Haji Manara alishaga mzagamua, hayo mengine sio shida zetu. Wanasema kwamba kwa hiyo zamani kipindi una date na Haji Manara ulikuwa hujui kama mwamba ana sura person, kwamba ulikuwa hujui kama sura yake ni ya kipekee. Leo hii unakuja unatuletea hizo habari za kijinga, mpuzi wewe. Wanasema kwamba sisi hayatuhusu kama na sura personal ni ya kwake, lakini Haji Manara anakujua in and out, alishakuzagamua zaidi ya mara moja, kwa hiyo sio shida zake. Wewe ongea uongeayo, lakini yeye anasema hana shida na wewe, alishakuzagamua na alishagarizika, hana muda tena wa kupoteza juu yako. Wanasema kwamba anyway, sio shida zetu wala sio case. Acha tuone yataishia wapi haya mambo, yataishia wapi haya maswala. Wanasema kwamba kwa hiyo leo ndo umemwona Haji Manara kwamba ana sura person, zamani ulikuwa wapi kumuona? Wanasema kwamba Watanzania, wanawake wa Kitanzania wakishachagua wanakuwaga na mambo mengi kweli kweli ya kijinga. Sasa unatuambia sisi tukusaidie nini kwa mfano? Mwanaume alishakuzagamua akakuchoka, halafu wewe unakuja kuletea stori za kijinga kama hizo. Hebu acha mambo yako wewe. Wanasema kwamba kwa kweli Watanzania ni shida mtupu. Wanasema kwamba RUSHAYNA ila ni mzuri jamani, tukienda mbele kurudi nyuma, huyu mwanamke ni mzuri sana tu, anavutia mno, yani wala hachoshi kumwangalia. Au nyie mnamuonaje jamani? Anakuambia RUSHAYNA ni mzuri, hachoshi kumwangalia. Ukimwangalia usoni unatamani tena urudie kumwangalia mara ya pili, maana anavutia kweli kweli. Yes, of course ni mzuri, ndio maana Haji Manara unaambiwa baada ya kuachana na mwanamke ni kama vile aliugua, yani alipata pressure, kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa safi safi, ni mzuri, anavutia, ana sura, Mwarabu fulani hivi, shombe shombe, rangi ipo. Kwa hiyo lazima kidogo Haji Manara apate wengi, kwa sababu aliacha chombo ambacho kinaita chombo ambacho ni safi kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment hapo chini sio nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi mnakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukiwa kingine unagusa mara moja, maana hapo comment turn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless kwa info nyingi zaidi. See you once you see me kwa taarifa zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu za kila siku. Ciao.